Lazima na mimi niwepo niweze kumwangalia ni nini, nijue kitu gani kipi kimeongezeka, maana unakuta wiki iliyopita alikuwa hivi, niweze kujua ka improve sehemu gani, wapi anahitaji marekebisho madogo madogo. Kwa hiyo kila ninavyomleta lazima na mimi niwepo. Mimi kama mzazi ndo shabiki namba moja wa mtoto wangu. Binafsi vitu vingi sana vimebadilika, maana mara ya kwanza nimemleta nakumbuka alikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo ilikuwa ni heka heka hapo uwanjani, mara anakimbizana na walimu mara nini, lakini sasa hivi alhamdulillah mtoto akifika uwanjani anaenda anacheza vizuri, japo kuna kidogo anaweza akatoka, lakini anarudi, sio kama zamani alikuwa akienda akienda ni ameenda mazima, mpaka ufanye kumrudisha wewe mzazi. Wahusika nilikuwa nawasiliana nao moja kwa moja na kuelekeza, maana mtoto wangu ni mtu ambaye ukimkemea hafanyi. Kwa hiyo ni yule mtoto ambaye anapenda elekezo kwa upendo. Kwa hiyo nilikuwa naongea nao nawaeleza mtoto wangu ni hivi na hivi, natakiwa muangalie kwa upendo. Na wenyewe kule walikuwa wanafanya hivyo, kuna muda unakuta wanacheza naye kabisa, kwa yule mtoto anapata hamasa ya kurudi uwanjani na kuendelea kucheza mpira. Ushirikiano wangu mimi ni mzuri kwa kweli, na mimi huwa napenda kufuatilia na kumfuatilia mtoto wangu na kujua ni kipi ambacho anatakiwa akifanye, na pia kuwasiliana na walimu mara kwa mara, maana pia hiyo inasaidia. Unajua ukiwasiliana na mwalimu, mwalimu ndo anayekaa na mtoto wako muda mwingi, kwa hiyo ndo anajua mtoto ana changamoto gani na ni wapi ambako akikueleza na wewe mzazi ukafanye ili muweze kumbadilisha na akapate kuwa sawa.